Talaka, yeye amebaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, ati mimi nakupenda sana, nitakuoa, lakini saa hii tufanye kazi tu. Wakafanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka, sio? Sasa hao wamama wanahangaika sana, na watoto vile vile wanapata shida hata ya elimu, sio? Hawa tumesema watakuwa katika special category ya Wakenya, watapata msaada kutoka kwa serikali yetu, sawa sawa. Kwa upande mwingine, pande ya matibabu, Wakenya wengi wanahangaika sana kama ni wagonjwa. Wengine ameandikiwa dawa na daktari, hana pesa ya kununua na anaumia. Mwingine hawezi kuingizwa kwa hospitali, hana pesa. Mwingine ametibiwa ndani ya hospitali kwa wodi, ameshikwa ndani mateka ndani ya wodi, ati mpaka ilipe pesa fulani ndio afunguliwe. Na kila siku gharama inapanda, sio? Saa ingine mtu amefariki kwa hospitali, maiti imeshikwa mateka katika mchwari, mpaka si pesa ngapi ilipwe ndio hii maiti itolewe, sio? Je, hii ni ungwana hiyo? Hii ni ungwana? Suluhu ni Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba kila Mkenya, awe mtoto, awe mama, awe kijana, awe mzee, watakuwa chini ya bima ya matibabu, ili kama wako wagonjwa watapata matibabu hata bila kulipa kama hawana pesa. Sawa sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Eh? Sasa sisi tunataka kuona kama watu wetu hakuna mtu yote ambaye anasafa. Mwingine, wale jamii ambayo hawana chochote, wanaitwa mafukara, hohehahe, hawinde. Saa ingine kwa sababu ya baa la njaa, mvua imekosekana, mimea imenyauka, watu wameshikwa na njaa huko, sio? Watoto wanalala na njaa. Wengine mifugo, walikuwa wafugaji, ng'ombe imekufa kwa sababu hakuna maji, hata mbuga, sio? Hawa watu wanapata shida mingi zaidi. Wengine katika mijini, hata kama Machakos, wako na shida mingi zaidi, hakuna mtu hata yeyote mmoja ambaye anapata mshahara. Kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, hata kule Namibia, iko kitu inaitwa Social Protection Program kusaidia hawa watu. Tutaleta Social Protection Program hapa Kenya, na tutaweka Social Protection Fund ili wale jamii ambao wako na shida kama hiyo, kila mwezi watapata kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Sawa? Eh? Sasa hii wengine wale wanatangatanga wanasema ati baba anadanganya watu, hakuna pesa. Hata tulipokuwa tunaleta ile free primary education wanasema hakuna pesa, ati hiyo ni ndoto. Sasa mimi nasema mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5, sio? Najua pale pesa iko, najua pale pesa iko, sawa? Mimi najua siri yote. Unasikia wa jamaa wanapiga kelele kule Amerika. Mimi najua pale wao jamaa wanapitanga, wanapenya naye kuingia katika hazina zetu, wanatoboa na kuiba pesa yetu. Eh? Sasa ile ambao wanaingia ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Simejua hao watu? Eh? Hiyo mimi najua sana. Ametoa hiyo pesa huko magunia anabeba naye. Sasa.
Sasa kiruka nje namna hii, anasema ati "Oh, nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana, ane milioni 5, vikundi ya kina mama milioni 5, basi ya shule milioni 10, gari ya askofu kanisa milioni 10, sio? Kila mwezi jamaa huyo hutumia shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Toka wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Sasa yeye anaenda Amerika, anasema ati Uhuru ndio mwizi. Umesikia hiyo? Si aibu hiyo? Kati yake na Uhuru nani mwizi? Yeye ni kama yule mwizi ambaye ameiba pale mjini. Sasa ile anafukuzwa ati mwizi hiyo, mwizi hiyo, mwizi hiyo, mwizi huyo huyo huyo. Akifika kona hii anaona mtu mwingine, huyo mtu amesikia kelele huko anaanza kukimbia. Yeye anasema mwizi ile, yeye anasema ile. Sasa hao wote ambao hawakuona yeye akiuza pande hii wanaweza kufukuza yule mwingine, sio? Sio? Anafikiri sisi ni wajinga, sio? Wajinga si sisi, tumerevuka. Mjinga amerevuka, mwerevu yuko wapi? Yuko wapi? Sasa sisi tumetembea pamoja. 2013 mlitupigia kura, sio? 2017 mkampigia baba kura, sio? Mimi nataka watu wetu yote wakuje pamoja. Ndio sababu tumeanza Azimio la Umoja. Ndani ya Azimio la Umoja hakuna ubaguzi. Tunaingiza Wakenya wote, mradi wewe umesema wewe unakubaliana na sera yetu katika Azimio la Umoja. Sawa sawa? Nataka tutembee pamoja. Si mko tayari? Mko tayari kutembea pamoja na baba? Naone wale wako tayari kutembea na mimi. Sasa na kama umekubali kuwa wanajeshi wa baba, mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Tumeelewana vizuri? Mko tayari? Mko tayari? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri, atapiga parapanda, atamwambia ati jeshi yote come together, forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.